Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Baba Levo pamoja na Carrymastory.
Okay.
Hawa ni watu ni kama vile paka na panya.
Manake anamla mtu anamla mwenzie au una maana gani paka na panya?
Paka na panya manake paka sana.
Hawapatani.
Yaani
Ukikuta siku moja paka na panya wamepiga stori unashangaa mwenye nyumba kwanza inabidi ukimbie. Kwamba nimeleta panya, nimemleta paka ili awale panya wa humu ndani, lakini nawakuta wapo wote.
hapa anaanza kupiga story.
Kwa hiyo inabidi uhame nyumba.
E bwana, hawapatani kwa sababu Carrymastory kazi yake aga ni kumpondea Diamond.
Ya mara nyingi
Baba Levo anasema mtu yoyote atakayempondea Diamond
naingia vitani naye, kwa maana yake watapigana, kama ni maneno watarushiana hivyo, kwa sababu ni bosi wake, pia ni shabiki yake, anampenda. Ni msanii ambaye anampenda, pia ni bosi wake. Kwa hiyo mtu yote akimwongea vibaya Diamond lazima aje juu amind.
Baba Levo. Sasa jana bwana, silitokea tukio la Wasafi TV kufungiwa.
Kweli.
Carrymastory anaonekana kufurahishwa sana.
Na kile kitendo. Lakini pia inaweza kawa na maana yeye Carrymastory hajawahi hata kuangalia hata Wasafi TV hata siku moja kwamba kuna kipindi fulani nakifuatilia.
Yaani labda moyoni anaumia, lakini sasa kutokana na upande wake, upande ambao yeye anafahamika,
Kwa watu. Yeye inabidi aendelee kusimama kama Yuda, yani kama mtu ambaye yani hawapendi wale watu kabisa.
unaona. Sasa amemvaa Baba Levo bwana.
Sawa.
Tunafahamu Baba Levo ni mfanyakazi wa pale, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo manake anahusika kwenye namna moja au nyingine.
Okay.
Sasa amekuja na kusema kwamba Baba Levo atafanya kazi gani? So unaelewa tena manake kama Wasafi TV imefunga manake kuna baadhi ya wafanyakazi watasimamishwa pia.
Baba Levo hawatakuwa kazini, watasimamishwa kweli, ambao tulikuwa tunaona kwenye Wasafi TV wakina wale Mchaga OG, wakina Alia, ni watu kama wale ambao tulikuwa tunaona Wasafi TV, watafanya kazi gani?
Yeah. Unaona? Sasa akasema kwamba Baba Levo atafanya kazi gani kwa kipindi hiki cha miezi 6. Sasa hivi nywele atazitoa hizo.
Zile nywele hizo wanaita Shomalevo. Yaani ile sile zile mwambia kwamba amesuka kama nani yule sasa anamuita Sibi Shomalevo.
Sho Madjozi.
Sasa watu wana mambo hatari sana kwamba hizo nywele atafumua.
Sasa kwani Baba Levo anahusika kwenye hili sakata?
Baba Levo yeye hapana, kwa sababu ilo fungia na Wasafi TV. Kumbuka kwenye TV pia kuna Wasafi radio, kuna radio ambayo ni FM.
Radio wa Wasafi FM.
Sasa yeye Baba Levo kwa hayuko kwenye TV, yupo kwenye radio.
Radio.
Kwa maana yake anaendelea kama kawaida. Kwa hata jana uliweza kuona hata mgahawani alikuwepo kama kawaida, kile kinaendelea kipindi, hata kwenye YouTube huko ukiingia unakuta wapo live wanaendelea na kazi kama kawaida. Lakini Wasafi TV ndo imefungiwa. Kwa Baba Levo yeye kazi kama kawaida, kwa ataendelea kama kawaida. Ni kama na kipindi kama kipindi kile amefungiwa mara ya kwanza Wasafi FM, lakini Wasafi TV kama imebaki inafanya kazi ya.
Bado inachapa mwendo.
Kwa ndo hivyo imegeuzwa, yani vice versa is true. Ya mara ya kwanza imegeuka.
Ila etoe ni mnafiki.
Hapana, yani sima ili kuelewesha, yani mara ya kwanza ilifungiwa Wasafi FM, Wasafi TV kabaki.
Sasa vice versa is true hapo maana yake ni
Maana yani tena ikapinduliwa sasa, yani Wasafi TV kafungiwa
unajua yale majibu ya vice versa is true and the vice versa is true.
ya kwamba is true, na vingine hivyo ni kweli.
Sasa Baba Levo akaja akamjibu Carrymastory kwa kumwambia kwamba Baba Levo anatangaza redio bwana, sio TV. Afa akacheka kistaarabu.
Mjue hilo. Baba Levo yeye ni mtangazaji wa na sio TV.
Redio TV.
Ikishia hapo hapo. Kwa maana yake yeye ataendelea na kazi yake kama kawaida.
Yaani amemuelewesha kipola afu kinyonge.
Kistaarabu yani muelewe hivyo.
Hajataka kujibishana na watu, kutumia nguvu.
Hajataka kutumia nguvu nyingi sana. Ni hivyo tu uelewe.
Sasa unajua hii ngoma ijara kwangu mimi.
Huenda pia inaweza ikafikia hatua likaisha hili swala. So unajua mambo yanazungumzika.
Yeah.
Kama ni kitu cha sheria sometimes unaweza mkakaa mkaongea, kaongeleka kweli nini kulingana na vile vielelezo walivyovileta na hiki na hiki na hiki na faini ambayo tumewapa wamekiri na makosa kufanya, na msanii wao na msanii mhusika amefungiwa muda fulani, tumewapunguzia adhabu, itakuwa ni miezi 3 au miezi 2 au wiki moja. Maisha yanaendelea mengine.
Au hapa mwingine anasema kwamba udiwani kaukosa na huku nako pamelimwa block. Jamani, TCRA mitano tena. Yeah. Kwa watu wana maana yani Baba Levo sijui alikuwa bado hajajibu, watu wako design pia hawajaelewa wengi.
Hatari sana. Kwa watu wanafurahia yani Baba Levo. Kweli.
Huyu hapa anasema kwamba huna akili wewe, Wasafi TV sio Wasafi FM iliyofungiwa. Anakofanya kazi Baba Levo, utakufa kwa wivu.
Sikiliza leo kama hutomsikia Baba Levo. Sasa kwamba ungekuwa na akili hata usingekuja kujibizana huku. Good morning my fellow fyatu.
Ni hatari sana. Watu wana mambo ni hatari sana.
Hii Tanzania, yaani Tanzania ni kanchi yetu ambako tuko dunia yaani kwenye dunia yake.
Kana mambo yake. Yani kanajitegemea kabisa. Lakini katika watu ambao ni waogaoga ni Watanzania. Lakini wakiwa kwao, mtu akiwa nyumbani kwake anajiamini, anajikubali sana. Lakini watu wastaarabu afu woga yani.
Hapa anasema kwamba atakula sana huko kwa Washishi pale.
Hatari sana. Kwa hiyo inabidi arudi tena kwa Shishi. Yani kwa naona anasema Baba Levo rudi kwa Shishi, endelee tena kwa chawa wa Shishi, maana siku kumeshamwacha.
Watu wakasema kwamba hivi Baba Levo nenda kampigia magoti Harmonize.
Jamani. Watu wamefurahia. Kwa hapo unakuta ndo unaanza kuwajua kumbe wabaya wangu. Unasema rafiki wa kweli ni kipindi ambapo unapopata matatizo nini.
Shida au tatizo.
Kwa hiyo ukiona mtu anakupa moyo anakufariji nini na wengine wanakuongea vibaya, hapo unajua kwamba kumbe kuna watu ambao wananichukia, wanaona wivu mimi kwa kufanya kazi fulani. Kwa hiyo anamwombea Baba Levo apate njaa. Hatari sana. Wanamwombea Baba Levo maana yake afe na yani ukisema Baba Levo si katangulia mbele za haki kwa sababu ya njaa akakosa pesa. Si watu wana, kuna watu wengine watafurahi kabisa, sema yeye akome, kuna hatari.
Yaani ikifika sasa hiyo hatua na wanatulia tena.
Anaacha kumwongea. Cheza na Tanzania wabongo. Yaani wanaweza katia hata neno wasema si unaona alikuwa anajifanya mjuaji. Hatari watu na mambo.
Mwingine sasa kwamba atafanya kazi Wasafi Radio na mitandao ya Wasafi itakuwa online. Sasa tatizo ni nini jamani? Kwa sasa kwamba ataenda kuvua samaki Migebuka Kigoma. Kalima story niache. Kwa sasa kwamba acheni kujadili maisha ya watu jamani. Wakati mwenyewe mnawategemea ili mle. Anasema kwamba kwani kabla hajaingia Wasafi alikuwa anakula nini? Sasa hivi ashindwe. Acheni bwana upuuzi. Kwa sasa kwamba nyie mnamuwaza Baba Levo, mimi najaribu kumfikiria mnyama mkali show kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni wahuni tupige kelele. Oyo wauni vipi? Maana gani?
Sijaelewa nani huyo?
Umeingia sasa kwamba Baba Levo sio Wasafi TV, ni Wasafi Radio jamani, na Wasafi FM wanaendelea kama kawaida. Kwa sababu kwamba kweli shule muhimu imefungiwa TV, yanatangaza Wasafi FM, kwa nini asiwe kazi?
Hata kama story hata kujiuliza kweli hamna kweli. Kari. Hata kujiuliza kwamba kuna TV na FM, Wasafi FM na Wasafi TV, vitu vitu tofauti.
TV. Unajua hata kipindi umefungiwa wala Wasafi FM, yani watu walikuwa wamejumuisha wote.
Wote wamefungiwa. Lakini Wasafi TV ikiwa inarusha matangazo kama kawaida.
Yaani sema hapo ndo raha ya haya mambo kwamba unakuwa na TV, unakuwa na redio.
Unakuwa na okay. Kwa ukija ukafungiwa huku, maisha mengine yanaendelea kama kawaida, matangazo yanabaki kama pale pale, si Tigo, si nini nini, jaza tukujaza, wanaendelea kama kawaida.
Huku bado panapiga kazi.
Kwa mikataba inakuwa imehamishiwa kule kwenye redio.
Sasa kwamba atachacha jamani, namwonea huruma huyu baba na nywele zake zenye rangi kama tausi aliyechangamka. Au unasemaje Karima Stari? Mwingine sasa kwamba kwanza atakimbilia kutoa katani yake aka Mkongi, hela ya pango itampiga chenga, bata litapungua. Huyu mwingine anasema kwamba atachambwa na muonea huruma vibaya. Kwa sababu kwamba hela ya kusuka hana tena, sijui itakuwaje, na Zuchure amuache, kwamba amuache ubalozi tu. Nini maana yake?
Zuchu amwache ubalozi.
Kwa sababu kwamba kwamba iliyofungiwa ni Wasafi TV sio FM jamani. Baba Levo anafanya kipindi Wasafi FM.
FM.
Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.